A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, fasalamun alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiendelea na tafsiri ya Qur'ani, ikiwa leo tutaingia na aya 36. Allah subhanahu wa ta'ala anasema am khalaqu samawati wal ard bal la yuqinun, bali hao makafiri wao ama hao makafiri ndio walioumba mbingu na ardhi, mpaka ikafikia hatua wakawa hawataki kumwamini Mtume Muhammad. Am khalaqu samawati wal ard, au hao makafiri wameumba mbingu na ardhi wao. Bal la yu'minun, bal la yuqinun, bali makafiri hawana yaqini na yale ambayo wanazungumziwa na Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala anataja kwamba makafiri hawataki kumwamini. Sasa kipi kilichosababisha mpaka wao wasiamini? Kwani wao ndio waumbaji au wao ndio walioumba ulimwengu? Am khalaqu samawati wal ardh, au wao ndio walioumba mbingu na ardhi mpaka wasiamini? Hawana sababu yoyote. Bal la yuqinun, bali makafiri hawana imani ya kuamini hii Qur'ani. Kwa hiyo hiyo ni aya 36 katika surati Tur. Tukutane katika aya 37 inayosema am indahum khazainu rabbik am humu almusaytirun. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.